Siku ya leo sio ya kuimba. Siku ya leo ni siku ya mapokezi. Naomba niongee maneno mawili. Neno la kwanza matatu. Neno la kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo ameyapanga yaonekane hivi yalivyo. Ni kwa mpango wake mwenyewe ndiye aliyesahihisha yakafanyike kwa wakati wake. Tunamshukuru katika yote na tuendelee kumshukuru, lakini zaidi tuendelee kutenda kazi ya Bwana kwa pamoja. Jambo la pili, ninapozungumza nilikuwa napokelewa hapa, nitakuwa sio muungwana sana nisipotaja jina Father Castus Rwegoshora katika siku ya leo, kwa maana ya utume wake uliotukuka aliyofanya kwa ajili ya parokia yetu hii na juhudi zake na mipango yake na maendeleo yake ambayo alikuwa anashirikisha waumini katika kuwezesha. Ninawaombeni, nitumie fursa hii kuwaombeni waumini wote, tuendelee kumwombea na hasa afya yake inayoimarika vema inayoendelea vizuri. Mungu amjaze tena nguvu, aendelee kumtumikia katika utume wake. Wakristo, ninawasihi sana hilo, tuendelee kuunganisha nguvu zetu, tuendelee kuunganisha maombi yetu. Mungu aendelee kumjaza nguvu baba yetu, aendelee na utume wake. Tuko pamoja? Ndio ombi langu kwenu. Hilo ni neno la pili. La mwisho ni shukrani tena kwenu Wakristo. Nilisema mwanzoni wakati tunafika hapa kwamba wengine walikuwa hawajafika, kwamba asanteni sana kwa mapokezi haya mazuri mazuri, kwa maana halisi, kwa kutambua kuwa napenda tuendelee kushirikiana tujenge parokia yetu, na hasa zaidi tuendelee kushauriana. Ningependa niseme kwamba mimi ninawahitaji, huwa napenda sana hili neno, na ninyi mnanihitaji, tunahitajiana kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kigoma, kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu ya Bikira Mshindani. Kile kidogo ninachokifahamu ninaomba unipokee. Kile kidogo ninachokifahamu naomba unisaidie, unishauri ili tujenge parokia hii ya Kigoma. Tuko pamoja? Mwisho, si kwa umuhimu, naomba wale ambao wamenisindikiza basi niwaombee safari njema, wapelekee ujumbe huu kule nilikotoka kwa kila siku. Kama